Ndio zahanati, si ndio?
Kuja. Ndio zahanati.
Daktari. Hii ndio chumba cha daktari.
Mimi naomba niseme moja tu, ni kwamba jengo hili Mheshimiwa Ummy, ni kwamba limejengwa na wananchi kwa nguvu zao mpaka wakaezeka na bati geji 28 kila kitu. Konseni yao kwamba wangeweza kumalizia jengo lao wakapata nyumba ya mganga na choo bila mchango. Sasa hivi kila kaya shilingi 9,500.
Nyamililo oye! Serikali ya Samia inawapenda wananchi wake. Nyie mmeanza kujenga, ndiyo maana tumewaletea milioni 50. Sasa mnapoambiwa mchangie kwa ajili ya nini wakati milioni 50 zilitakiwa kukamilisha hili jengo? Hatutaki mambo ya uhuni. Kwa hiyo mimi sijaridhika na hela, matumizi ya fedha katika hii zahanati. Nashangaa kama jengo lilishaezekwa na bado mnasema mmetumia milioni 33 na bado halijaezekwa. Hivi ingekuwa ni nyumba yako milioni 33 haijaezekwa? Hebu tujipime wenyewe. Hebu tujipime wenyewe. Ni nyumba yako wewe milioni 33. Madirisha yale shilingi ngapi? Rangi shilingi ngapi? Mbao shilingi ngapi? Najua msichezee hela za serikali eh? Mtendaji yuko wapi mtendaji? Lakini wewe ulipochangisha 9,500 umepata kibali kutoka kwa nani?
Ziko wapi hizo hela?
Kutoka kwa wananchi wenyewe. Mlikaa kwenye kikao mkakubaliana mchangie kwa ajili ya nini?
Wamesaini wapi? Nani aliyekupa?
Watu ambao walikuwa hawahitaji kuchangisha. Sasa huyu mtendaji asimamishwe kazi. Mkurugenzi. Umesema
Ilikuwa mwezi wa saba. Kwa thamani yetu wanadai shilingi 9,500.
Wakachukua
haya, mbuzi anauzwa 9,500.
Wakachukua mbuzi, huyo mbuzi nikajitahidi nikamkomboa kwa gharama ya shilingi 35,000. Mtendaji mwenyewe alikuwepo,
Ngoja, huyu ndio alikuja kwako akachukua mbuzi wako.
ndio nikajitahidi nikamkomboa huyo mbuzi.
Hivi wewe kazi yako inakwambia kwamba uchukue mbuzi ya mwananchi wakati dasi katibu tawala wa wilaya alikunyima kibali? Sio wizi ni nini? Mkuu wa mkoa, hao ni wa kuwaweka ndani. Huyu mtendaji hapa leo akalale ndani na timu yake yote. Lakini nataka kutoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji na kata na wakurugenzi wa halmashauri nchi nzima. Ni marufuku kwa mtendaji wa kijiji kuchukua kuku, kuchukua mbuzi, kuchukua baskeli, kuchukua mali ya mwananchi yoyote ili kuchangia miradi ya maendeleo.
sufuria.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu. Kazi iendelee.